Yes, tumekutana na content creator au comedian?
Comedian?
Comedian.
Hapana, hapana. Mimi ni mwigizaji.
Wewe
Roja, kwani hujui mimi ni nani?
mimi nilikuwa najua wewe mchekeshaji kwa sababu mara nyingi nakuona na kina Steve na kina Ndaro.
Subiri sasa niseme. Maana kila mara watu wananiweka kwenye competition za comedian. Mimi sio comedian kwa sababu sio kwa ubaya. Ila watu watakuwa wanalinganisha kwenye vitu ambavyo sifanyi, alafu nitakuwa naonekana si mbona huyu mzembe, lakini mimi ni mwigizaji na ndio kitu ninachokifanya. Ila sema ni mwigizaji ambaye nimefanya kazi na comedian karibu wote, ndio maana.
Lakini pia huoni kwamba hiyo inakuharibia image yako, kwa sababu unajua wewe perception iliyopo ni kwamba wewe ni mwigizaji, lakini mara nyingi tunakuona unajisociate sana na wachekeshaji wakina Steve, wakina Ndaro, hata pia mara nyingi tunakuona unaigiza pia na kina Steve.
Kwa sababu content zao ili ziende wanahitaji mtu wa serious. Na ndio maana hata nisipokuwepo mimi, wale wadada wengine pia sio comedian. Hawezi kukaa comedian, yani content zao zinahitaji watu wa serious na comedian ili ifikishe ujumbe.
Okay. Unahisi kwamba inakuharibia image yako ya uigizaji kwamba wewe ni mwigizaji wa kawaida?
Hapana, hapana kabisa. Kwa sababu hata watu wengi wamenifahamu kupitia huko pia. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasubiri eti nipigiwe simu niende DSTV Azam, nikae tu nisubiri simu alafu niache kazi nyingine huko. Sio kweli.
Ukisikia watu wanasema kwamba Merry ni mtoto wa Steve, wewe unaichukuliaje?
Sawa, sio mbaya. Yeah, kwa sababu nimeanza kufanya naye kazi zamani sana kabla hata watu wengine hawajanijua.
Wanasema ukiona kazi unafanya afa haikulipi, achana nayo. Inakulipa?
Yes.
Kitu gani ambacho unajivunia sasa hivi kwamba ulivyokuwa mwigizaji wa kawaida na sasa hivi mara nyingi unaigiza na kina Steve ambao pia mara nyingi zaidi tunakuona ni labda kuna mpunga fulani umeingia, labda sasa hivi labda Merry ana mjengo wake, ameshanunua ka kiwanja kake fulani ambacho sasa hivi amesimama, hata nyumba imefika kwenye lenta, ama amenunua kigari chake sasa hivi ana drive, au kamjengea mama.
Nimejenga kwetu na maeneo, na pia mbali tu na swala la kifedha pia nimekutana na watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo nisiseme uongo, imenipigisha hatua nyingi.
Okay.
Kwa sababu kama mimi kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, hamna kitu kingine ninachokifanya zaidi ya kuigiza. Na watu ambao naigiza nao sana sana ni hao comedian. Kwa hiyo inanilipa kwa kiasi chake.
Okay. Kwa maana hiyo umemjengea mama yako kupitia hii career yako ya uigizaji.
Yes.
Kweli?
Yeah.
Hongera, umejenga wapi?
Moshi na nyingine bado nitasema sijamaliza.
Okay. Hii ni hatua kubwa kabisa. Sasa hivi kuna binti ambaye anamwangalia Merry mara nyingi kwenye comedy tuzungumzie, kwa sababu mara nyingi sasa hivi tunakuona anatamani siku moja kuwa Merry labda wa baadaye. Unamshawishi nini labda pengine na yeye awe wa Merry wa baadaye?
Asikate tamaa. Kukatishwa tamaa ni kwingi, vishawishi ni vingi, kudanganywa kwingi. Kuna wakati unaona kabisa tobo hili hapa, alafu vinatokea vitu yani vinakukatisha tamaa, vinakurudisha nyuma, au anatokea mtu anakudisappoint, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kutokata tamaa na ujue kabisa ninachokitaka kukifanya ndio hichi hichi ninachokifanya.
Okay. Vishawishi ni vipi ambavyo unavizungumzia wewe ambavyo umekutana navyo kwa upande wako?
Vishawishi
Vya kutongozwa na madirectors, ndio?
Ukikataa unanyimwa kazi, basi ndio hivyo yani.
Ulishakosa kazi kwa sababu ile director labda amekuwa approach ukamkatalia?
Mara nyingi, mara nyingi sana. Yeah, ni kawaida tu.
Ilikuwa inakukatisha kwa tamaa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, ilikuwa inanikatisha tamaa, lakini nafsi yangu nyingine ilikuwa inaniambia kama mimi kweli najua naweza kuigiza. Kwa hiyo najua nitapata tu nafasi, hata kama sio huyu basi atatokea mtu mwingine. Namshukuru Mungu siku hizi maproducer wengi ni wanawake. Kwa hiyo at least hiyo imekuwa nzuri.
Okay.
Merry, kwako mahusiano na nafasi gani kwenye maisha yako na yanakushape vipi wewe kama mwanamke? Lakini pia unajiandaje kuja kuwa mama bora huko baadaye?
Mahusiano. Mahusiano yapaje?
Yana maana gani kwenye maisha yako? Yana mchango gani kwenye maisha yako? Yana maana gani? Lakini pia kwa kazi yako ambayo unaifanya, unajiandaje kuja kuwa mama bora?
Binafsi yangu mahusiano yana nafasi kubwa kama mimi kama binti. Ni vizuri kuwa na mwenza, lakini sasa changamoto inakuja kwamba watu ambao nakuwa nao mimi wengi wanakuwaga hawapendi, yani hawataki ufanye hii kazi. Mtu anakuona huko huko, anakuwa na wewe. Wengine wapo huko kwenye tasnia.
Ah, bas. Yaani wewe unamaanisha kwamba
Namaanisha mtu maarufu, yani sio kwamba yani subiri, yani nimetoa mfano Roja.
kuna mtu maarufu unamdate.
Sasa yani unakuwa uko na mtu alafu hapendi, yani hapendi. Mwingine mwanzoni anajifanya asemi, lakini mwisho wa siku anakuja anakuonyesha kwamba hataki uigize tena, yani anatamani ufanye tu kitu kingine, yani usiwe tena unaigiza. Watu hawapendi ile umeenda seti umekesha sijui nini. Yani nimegundua wanaume wengi hawapendi hiyo kitu.
Unahisi ni wivu ama ni shida inakuwa ni nini?
Wivu.
Okay. Hapo hapo sorry kidogo. Umesema kwamba mara nyingi watu ambao wanadate watu maarufu kwa sababu wapo kwenye hii tasnia ndio maana wanakutana na challenge hizo, ndio maana hawataki wanawake zao wadate watu ambao pia wako kwenye hiyo career. Na umecheka kidogo. Speaking about that, ni kweli Merry yuko kwenye mahusiano na mtu maarufu?
Siko kwenye mahusiano, mimi niko single.
Merry bwana. Hizi nazozisikia sikia na zenyewe ni za uongo.
Watu wananitungia. Umesikia nini Roja?
Na huyu mtu maarufu.
Yupi?
Nasema huyu mtu maarufu naye anawachanganya huyu.
Nani? Nani?
Hizi stories za kwamba wewe una date na Ndaro ni za
Yesu Kristo shuka. Nadondoka. Wewe mbona umenimaliza nguvu jamani?
Maana ulivyosema kwamba watu maarufu hawataki, mimi kwa sababu nikasema nika connect dot.
Kwani mtu maarufu peke yake Tanzania ni Ndaro?
Eh?
Ndaro ndo mtu maarufu peke yake Bongo.
No, yani kwa sababu hizi story mimi nimezisikia muda mrefu.
Yani mimi nilikuwa natoa mfano, sijasema kama na date na mtu maarufu au nini. Na kuhusu Ndaro, kwa nini Ndaro? Yani kwa nini Ndaro?
Ni story ambazo pia mara nyingi nimezisikia sikia kwamba Merry anahusishwa anatoka kimapenzi na Ndaro mchekeshaji, na hizi nimezisikia muda mrefu, sio mwaka huu wala mwaka jana, ni tangu mwaka juzi yani.
Basi uhusiano litakuwa limekomaa hilo tangu mwaka juzi. Yaani wewe sasa.
Kwani yeye Ndaro anasemaje kuhusu haya mahusiano?
Kuhusu nini? Hapana, sisi hatuna mahusiano. Alafu yani Ndaro ni mtu ambaye tunaishi. Heshima iliyokuwepo kati yangu mimi na Ndaro Roja ni kubwa sana kiasi cha kwamba hatuwezi kuangaliana tukiwa hatujavaa nguo.
Bwana, wewe mwenyewe unaona aibu.
Hatuwezi. Yani naona aibu kwa sababu yani ni bro wangu sana.
Haya maneno.
Yani kiasi cha kwamba yani jamani mwacheni tu kaka watu. Yani yule ni kaka yangu. Hatuwezi.
Merry, sacrifice gani ushawahi kuifanya kwenye maisha yako kwa ajili ya mapenzi?
Kwa ajili ya mapenzi? Sijui. Nishaikuwa na mtu nikijua mtu ana mtu mwingine, hiyo ni sacrifice, ya?
Yeah, umesacrifice.
Yeah.
Yes, hiyo nimewahi.
Kwa kujazia hapo hapo, labda ulishawahi kufanya, ulishawahi siku moja labda pengine natoa penzi ili nifanikishe jambo langu.
Hiyo hapana.
Hujawahi?
Siwezi.
Okay.
Siwezi. Bora tu nikudanganya danganya hapo basi, lakini hapana. Siwezi.
Na ulishe kumdanganya mtu.
Mapenzi hisia.
Okay, Merry, ni kitu gani ambacho ukikaa mpaka sasa hivi katika mafanikio ambayo umeyapata, kwa namna fulani kinakuumiza lakini huna budi kukisahau na kusonga mbele na maisha? Ni majuto yako kwenye maisha yako ambayo umeyapitia mpaka kupata umaarufu uliokuwa nao?
Kitu ambacho najuta. Jamani, sijuti kitu.
Ama kila kitu kiko sawa kwako?
Hamna, yani sichukuli vitu kwa ukubwa, ndo maana yani sisikii vibaya. Vinavyokuwa vinaniumiza kwa wakati huo huo nasahau basi.
Kipi ambacho kishawahi kukuumiza kwa kutoa machozi kuhusiana na entertainment industry mpaka umekuwa hivyo ulivyo sasa?
Kuna mtu mmoja alinitamkia, aliniambia wewe huwezi kufika kokote, si unitaki, hamna sehemu utafika. Yani kila sehemu mimi utakapokuwa unaitwa mimi nitaenda nitasema nitakuchafua yani. Kwa hiyo hamna sehemu utaenda.
Okay.
Lakini huyu mtu aliniambia hivyo sasa hivi hata sijui yuko wapi.
Okay, sawa, nilikuwa napitia pitia kwenye Snapchat yako, nikaona siku moja umeposti uko na yule shoga yako. The way ambavyo pia mnajitanda na nini, anakuambia Merry, sasa kwa sababu muonekano huu, afu mwezi mtukufu, afu wewe sio Muislamu, kuna namna ukibadilisha dini ya Kiislamu hivi si unapendezwa nayo. Unakumbuka ile clip eh? Hii alikuwa anamaanisha nini labda?
Sisi anatamani tu ni mfate, ndio ile ninavyokuwa marafiki.
Okay.
Yeah, lakini sijafikiria bado.
Kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna namna una support marafiki zako ambao pia wamefunga, kwa sababu nakuona pia na wewe unajitanda mara nyingi, sio leo tu, hata nikutana na wewe kwenye Samia Cup nakuona unajitanda sana.
Najistiri kwa sababu ndo marafiki zangu wengi ni Waislamu. Alafu pia mimi ni mwanamke ambaye najielewa, naelewa najua kwenda na wakati. Kwa hiyo wakati, kwa sababu ni watu wengi wanavaa stara na mimi why not navaa stara, siendi, sitoki kokote. Kama hivi nimekuja kufuturu, nikirudi narudi nyumbani, sina ratiba ya kwenda kushoot, narudi nyumbani, yani hivyo siendi, yani siendi kokote.
Hivi sorry, kabla na mimi namalizia swali langu.
Kuna picha zenu zimepostiwa mitandaoni. Ulikuwa wewe I think na yule shoga yako na baadhi ya wadada. Nasikia mnakesha sana TikTok. Na zimepostiwa zile picha, wakati mwingine yuko TikTok live pale amesinzia na nini. Kwa nini
Hajasinzia bwana, alikuwa anaongea amefumba macho yule. Kwanza yule Kariakoo yule alikuja kwenye live pale pale akasema, alisema pale, alituambia pale kwamba anaenda kupost, sina content, nataka nichukue content hapa. Akasema ongeeni umbea, ni rekodi hapa ni post, sina content, tukawa tunacheka. Kwa hiyo aka screenshot akaenda akanini, akapost huko. Kwa hiyo sio kitu serious, ndio maana hata sio kwamba sisi tumemnunia.
ni kweli mnakesha lakini kwenye TikTok, si ndio?
Kukesha yani maana yake nini?
Yaani tuna
Sasa kwa mfano unakuta kama watu wanasubiri daku, kwa hiyo unakuta watu wamekaa macho mpaka saa 8 huko bored unafanya nini? Kwa hiyo ndo tunaingia pale live tunapiga story basi. Hatuwezi kufuatana kila siku tutembeleane. Kwa hiyo ni story tu tunakuwa tunapiga na sio kila siku.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.